Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baraza la kijeshi na vuguvugu la wapenda demokrasia Sudan wafikia makubaliano ya ushirikiano wa madaraka. Wajumbe wanne wa Republican waungana na Wademocratic Marekani kupigia kura azimio la kupinga maneno ya kibaguzi ya Trump. Hujambo, ni Jumatano Julai 17. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Vuguvugu la kundi la wapenda demokrasia Sudan na baraza la kijeshi linalotawala wametiliana saini makubaliano mapema leo yanayoeleza mpango wa ushirikiano wa madaraka, lakini pande zote mbili bado zinafanyia kazi makubaliano muhimu ya kikatiba ambayo yatafafanua kuhusu ushirikiano wa madaraka. Sherehe za kutiliana saini zimefanyika katika mji mkuu wa Khartoum baada ya mazungumzo marefu ya usiku kucha, ikionyesha hatua muhimu katika kipindi cha mpito kuelekea utawala wa kiraia baada ya kutimuliwa rais aliyeongoza kwa muda mrefu Omar al-Bashir. Sudan ilitumbukia katika maandamano makubwa kuanzia Disemba mwaka jana baada ya serikali kuongeza bei ya mkate iliyozua upinzani mkubwa na maandamano yaliyogeuka kuwa ghasia na kumwondoa rais huyo madarakani mwezi Aprili. Lakini jeshi linaonekana kuwa na nguvu zaidi kufuatia wiki kadhaa za mashauriano na ukandamizaji uliosababisha vifo mwezi uliopita, ambapo maafisa wa usalama walikiuka sheria na kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamekita kambi. Makubaliano yaliyofikiwa leo yanaimarisha baraza la uongozi la pamoja baina ya jeshi na raia litakalotawala kwa takriban miaka 3 wakati uchaguzi unaandaliwa. Warepublican wanne waliungana na Wademocrat katika baraza la wawakilishi Jumanne jioni kupitisha azimio linalopinga maneno ya kibaguzi yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu wabunge wanne wa Democratic. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 240 kwa 187, limepinga vikali maelezo ya kibaguzi ya Trump ambayo ameongeza hofu na chuki kwa Wamarekani wapya na watu wa rangi. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi ametoa wito kwa bunge kuungana kupinga ujumbe wa Twitter wa rais.
From the White House are disgraceful and disgusting.
Maneno haya kutoka Ikulu yanachukiza na ni ya kibaguzi. Ni aibu gani kuendelea kusikia anajitetea kuhusu maneno hayo yaliyoleta hasira, maneno ambayo sote tumesikia akijirudia kuyasema, sio tu kwa wajumbe wetu, lakini kwa watu wengi. Chama chetu kitalazimika kuendelea kujibu kuhusu mashambulizi haya kwa wawakilishi wetu ambayo yanaonyesha ukosefu wa adabu mkubwa kwa mchanganyiko mzuri wa watu wa Marekani.
Ambaye amepata ukosoaji mkubwa tangu alipotoa ujumbe wa Twitter Jumapili hajarudi nyuma. Ametoa tena ujumbe wa Twitter akiwapongeza wa Republican waliopinga dhidi ya azimio hilo, na ameendelea na ukosoaji kwa wabunge hao wanne wanawake wa Democratic: Ilhan Omar, Alexandria Ocasio-Cortez, Ayanna Pressley na Rashida Tlaib. Huenda katiba ya Kenya ikafanyika marekebisho baada ya maoni ya Wakenya wengi kupendekeza hayo. Katiba hii japo ni changa kwa Wakenya, imekuwa mzigo mkubwa hasa kutokana na idadi kubwa ya viongozi wa kisiasa. Msingi wa msukumo wa marekebisho haya yanadaiwa kuwa yatatoa nafasi mwafaka kwa Wakenya kushughulikia swala la utata unaokumba uchaguzi wa Kenya na hali inayogubika taifa la Kenya kila baada ya uchaguzi mkuu. Hubbah Abdi anatuarifu.
Asilimia kubwa ya Wakenya bado wanapendelea katiba ifanyiwe marekebisho. Idadi hiyo ya Wakenya aidha inapendekeza marekebisho hayo yalenge sana kupunguza idadi kubwa ya viongozi wa kisiasa sawa bunge.
Ni wengi na wanakula pesa, ukipata tu kama house allowance peke yake unapata wanakula pesa zaidi ya watu kama 10 ama 100. Labda mimi mtu kama mimi nakula labda 10,000 na wana house allowance unapata wako na 250, hali ambapo kidivide ya 10,000 kwa hiyo 250 zaidi ya watu 25.
Manake ni wengi na ile kazi ambao wanafanya hatuioni vizuri, na wanataka waongezwe mshahara ikuwe mingi na kazi yenyewe hatuioni venye wanafanya vizuri.
Na wabunge wanavyozidi kujitokeza kutetea ongezo la mshahara wao, katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance Frederick Okango anasema sahihi walizokusanya kwa Wakenya inaashiria kuwa Wakenya wamechoka na wako tayari katiba kufanyiwa marekebisho, ikiwemo pia kubadili kipindi cha rais ili kukomesha ukuaji wa ghasia za uchaguzi kutokana na hali ya rais mmoja kudumu wadhifa kwa muda mrefu.
257. Wako na miezi 3 ya kujadili, kisha wailete katika Lazima tuende turekebishe katiba, tuwe na rais ambaye Fanya kazi yake ya miaka 7 mula moja, kisha anaenda zake, mwingine anaingia. La pili, uchumi huo unazorota wakati watu wanapigana, kwa sababu ya rais ambaye anataka kutetea na upinzani ambaye anataka kuingia. Kisha pia kuna ile mtazamo wetu ambao tumeona kwamba wakati rais anatarajia kutetea kiti chake, kutakuwa na wizi wa mali zaidi wakati huo, kwa sababu yeye anaangalia ni vipi nitatetea nipate pesa mingi ili nitetee uchaguzi wangu wa uchaguzi ujao.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tayari inakagua sahihi milioni 1.4 za wapiga kura zilizowasilishwa na chama hicho chini ya mpango maarufu kama Punguza Mzigo. Na iwapo tume ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya itatangaza kuwa mapendekezo ya chama hicho iliyokusanya sahihi milioni 1 ya maoni ya Wakenya inafaa kuelekea bungeni, je, nini kitafuata?
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wako na miezi 3 kupeleka ule mswada katika bunge ya kaunti. Bunge ya kaunti pia wako na miezi 3 ya kuijadili. Huo ndio mfumo ambao tunaofuata katika kipengele cha 257. Wako na miezi 3 ya kujadili, kisha wailete na certificate katika bunge mbili zote. Bunge mbili ni seneti na bunge la kitaifa. Hapa wataujadili mara moja, hautachukua miezi 3 tena, miezi 3 tena. Wataujadili mara moja. Wakiupitisha itakuwa nzuri sana, kwa sababu sasa hakuna haja kwenda kwa referendum, kwa sababu wananchi walisha pia sahihi zao. Sasa kuna haja ya rais kuweka sahihi ili kuwe sheria.
Itakumbukwa kuwa tangu Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliporidhiana kisiasa mnamo Machi mwaka jana, rais alidokeza mara nyingi kuhusu uwezekano wa katiba kufanyiwa mageuzi kupitia kura ya maamuzi, huku Odinga akisema kuna mabadiliko makubwa ambayo yatatokea nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 iwapo kutakuwa na marekebisho. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ya watu wanaotaka kuomba hifadhi ya kisiasa nchini Marekani wamekusanyika Nuevo Laredo, Mexico, mji wa mpakani na jimbo la Texas, wakijaribu kuelewa sera ya Marekani ambayo inazuia watu kutoka Amerika ya Kati na wengineo kuomba hifadhi Marekani. Sera hiyo ilianza Jumanne na ni jaribio jingine la Rais Donald Trump kupunguza idadi ya watu wanaotafuta hifadhi nchini Marekani. Sera hiyo inazuia maombi ya hifadhi kwa mtu yeyote anayefika kwenye mpaka wa Marekani na Mexico baada ya kusafiri kutokea nchi nyingine, njia ambayo inatumiwa na watu wengi kutoka Amerika ya Kati. Maafisa wa Marekani walisema Jumanne wamemtia nguvuni rais wa zamani wa Peru Alejandro Toledo kufuatia hati ya kutaka akamatwe kutoka nchini mwake kwa madai ya rushwa. Wizara ya Sheria ya Marekani imesema maafisa wa Marekani walimkamata Toledo huko California ambako atakabiliwa na kesi ya kurejeshwa nchini kwake wiki hii. Toledo amekuwa California kama mwalimu wa muda katika chuo kikuu cha Stanford. Waendesha mashtaka wa Peru wanamshutumu Toledo kwa kupokea rushwa ya dola milioni 20 kutoka kampuni ya ujenzi ya Brazil katika mpango wa kujenga barabara baina ya Peru na Brazil. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeweka vikwazo dhidi ya kamanda wa kijeshi wa Myanmar Min Aung Hlaing na maafisa wengine wa juu wa jeshi kwa mauaji ya kiholela ya Waislamu wa Rohingya nchini humo. Vikwazo hivyo vinamzuia Min Aung Hlaing, msaidizi wake na maafisa wengine pamoja na familia zao kutoingia nchini Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema hatua hiyo inaifanya Marekani kuwa serikali ya kwanza kuchukua hatua hadharani dhidi ya uongozi wa juu wa kijeshi wa Myanmar. Jaji mstaafu wa mahakama kuu ya Marekani John Paul Stevens amefariki dunia Jumanne akiwa na umri wa miaka 99. Jaji Stevens aliingia katika mahakama hiyo akiwa na sera za kiconservative, lakini baadaye alibadilika na kuwa na sera za kiliberali. Stevens alipigwa na kiharusi siku moja kabla na kufariki Jumanne katika hospitali ya Fort Lauderdale, Florida. Alipostaafu mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 90, Stevens alikuwa jaji wa pili kwa umri na pia wa pili kwa kukaa katika mahakama kuu kwa muda mrefu katika historia ya Marekani. Stevens alisema mawazo yake yalibadilika akiwa katika mahakama kuu kwa Sababu siku zote alikuwa anajifunza mambo mapya.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Lagarde Jumanne amewakilisha barua ya kujiuzulu nafasi yake baada ya kufanya kazi katika shirika hilo kwa miaka 8. Mwisho wa kufanya kazi itakuwa Septemba 12 mwaka huu. Kufuatia tangazo la Lagarde, bodi ya wakurugenzi wakuu wa IMF imesema jana itafanya juhudi za haraka kuziba nafasi hiyo ya Lagarde.
Right direction of removing barriers and facilitating.
Kujiuzulu kwake kunakuja baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Benki Kuu ya Ulaya ECB mapema mwezi huu kama sehemu ya makubaliano ya viongozi kwa Umoja wa Ulaya na uongozi wa baadaye wa taasisi za juu za umoja huo. Lagarde, raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 63, atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza ECB. Anatarajiwa kuziba nafasi ya Mario Draghi ambaye uongozi wake wa miaka 8 unaisha Oktoba 31 mwaka huu. Julai 5 mwaka 2011, Lagarde alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa mkurugenzi mkuu wa IMF. Kabla ya hapo alitumika kama waziri wa fedha wa Ufaransa. Na filamu ya Lion King inatarajiwa kuonyeshwa rasmi kwenye majumba ya sinema mwishoni mwa wiki hii. Akiongea na kipindi cha Good Morning America, mwanamuziki mashuhuri Beyonce Knowles Carter alisema muziki uliotumika katika filamu hiyo ni barua ya mapenzi kwa bara la Afrika. Licha ya mandhari ya filamu hii kuwa ya Kiafrika, lakini hata soundtrack zake zimetungwa na kuimbwa na wanamuziki kutoka bara la Afrika ili kuleta uhalisia wa Kiafrika. Hadija Riame anasoma taarifa ya Honeymoon Aljabri.
Filamu ya Lion King ilionyeshwa kwenye majumba ya sinema mwaka 1994. Tangu filamu hii ilipoonyeshwa kwa mara ya kwanza na kutambulishwa kwa Simba pamoja na maneno hakuna matata, imekuwa ni filamu mashuhuri na isiyozeeka kwenye macho ya wapenda filamu. Lion King ina mandhari ya Kiafrika ambayo yanaonyesha maisha ya familia ya Simba, na moja ya taswira katika filamu hii ni muonekano wa mlima Kilimanjaro. Lion King ambayo imeongozwa na Jon Favreau na wasanii walioigiza kwa sauti ni pamoja na Beyonce, Donald Glover, Seth Rogen na wengi wengineo. Licha muonekano wa picha kuwa wa Kiafrika, hata muziki uliotumika katika filamu hii ni wenye maadili ya Kiafrika pia. Akizungumza katika kipindi cha Good Morning America, Beyonce alisema alifanya kazi bila kuchoka na kwa hisia ili kuandika barua ya mapenzi kwa Afrika kupitia muziki. Beyonce alisema alizingatia kutafuta wasanii wazuri ambao wanatoka Afrika ambao watatoa uhalisia wa muziki wa Kiafrika, na moja ya nyimbo zilizotumiwa kwenye filamu hii zimeimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Licha ya mwongoza filamu kutaka filamu hii kuwa na uhalisia, bali hata waigizaji pia wamesema ilikuwa ni wajibu wao kuitendea haki filamu hii ambayo ni ya kihistoria kwa kuwa imekuwa ikiangalia na kukua pamoja na vizazi vya miongo miwili. Mwigizaji mwenye asili ya Kiafrika Chiwetel Ejiofor alisema kwa Lion King, moja ya filamu maarufu ambayo ameiangalia awali, pia mchezo wa kuigiza jukwani, vyote kwa pamoja vilikuwa bado ni kitu kimoja kwa ubora wa hadithi.
And then I saw the stage version, I didn't have any sort of disconnect.
Siwezi kufikiria nimeangalia filamu, siwezi kuangalia mchezo wake wa kuigiza jukwani, ila nilitaka nione tofauti ya kuelezewa hadithi hii kwa njia tofauti. Na sasa nataka nione watu wenye umri tofauti baada ya miaka 25 wakiangalia filamu yenye azma moja, ingawa sauti na uongozaji wa filamu ya Lion King iko na utofauti.
Hadithi ya Lion King inazungumzia familia inayoishi kwenye ukanda wa savana. Simba ni mrithi anayependa kufuata nyayo za baba yake ambaye ni mfalme wa Pride Land, lakini kabla hajaweza kumrithi, mjomba wake mwenye wivu waweza kumkimbiza baba yake Simba aliyekufa uhamishoni, na Simba kukua katika familia ya Timon na Pumbaa ambako alikuwa anaishi maisha ya kutojali mengi na kuwa huru.
It's a family story of the human family.
Hii ni filamu ambayo ina hadithi iliyokuwa na watu. Watu wanaiangalia toka utotoni na kuiamini hadithi na kuipenda sana. Ni kwa mfano, huwezi kumwambia bibi yako asizungumzie hadithi kuhusu alikotokea. Siku zote unamwambia bibi, niambie tena, kwa kuwa kila unapoisikia unasikia tofauti ya hadithi na unaielewa tofauti na ile ya awali.
Filamu ya Lion King itaanza kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema mwishoni mwa wiki hii. Maonyesho ya awali kwa waalikwa yalifanyika kwenye jiji la LA huko California pamoja na London, Uingereza, ambako mwana mfalme Harry na mkewe Meghan walikuwa kati ya wageni walioalikwa.
Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baraza la kijeshi na vuguvugu la wapenda demokrasia Sudan wafikia makubaliano ya ushirikiano wa madaraka. Wajumbe wanne wa Republican waungana na Wademocratic Marekani kupigia kura azimio la kupinga maneno ya kibaguzi ya Trump. Shukran kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Mataifa mengi Afrika yanatekeleza juhudi zao kutekeleza sera zitakazowapa fursa ya kufaidika na uchumi wa baharini. Huko Afrika Mashariki, Kenya ilizindua kikosi maalumu kulinda himaya yake katika Bahari Hindi dhidi ya uvuvi haramu na uhalifu mwingine. Ripoti zinadokeza tayari taifa hilo limeanza kupata faida. Tunaungana sasa na ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, ambaye amekuwa akifuatilia zaidi habari hii. Salma, ni lini jeshi hasa lilizindua kikosi hiki na faida hizi ni gani?
Naam, Mary, jeshi maalum la kupiga doria katika himaya ya Bahari Hindi Kenya, ya Kenya Coast Guard lilizinduliwa takriban miezi 6 iliyopita na Rais Uhuru Kenyatta, na kumepatikana ongezeko la samaki kilo 400,000 tangu uzinduzi huo katika bandari maalum ya Liwatoni. Kwa hivyo ni manufaa makubwa ambayo yameonekana tangu kuzinduliwa kwa jeshi hilo maalum.
Naam, na kando Salma ya kubuni jeshi hili, serikali ya Kenya inafanya nini zaidi hasa katika sekta hii ya uchumi wa baharini?
Kuna mambo mengi ambayo yamepangwa. Kwa sasa serikali imetenga fedha za kuweza kufanya upanuzi kama bandari zingine maalum za samaki zitaweza kufunguliwa. Kuna bandari 4 katika eneo hili la pwani, bandari ikiwemo ya Mapanga kule Kwale ambayo itashikanisha nchi ya Kenya na Tanzania. Kwa hiyo vilevile kuna masoko mawili zaidi yataweza kufunguliwa ili kuweza kupanua sekta hiyo ya samaki.
Na je, sera hizi za serikali ya Kenya zina faida zozote kwa vijana na wanawake? Haya basi Salma, naona kuna shida kidogo ya kiufundi, kuna tatizo kidogo la kiufundi. Salma, tunakushukuru sana japo kwa kujaribu, na tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa wakati mwingine. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC. Naam, na Ursula von der Leyen wa Ujerumani jana ameidhinishwa na Bunge la Ulaya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa rais wa Tume ya Ulaya baada ya kupata uungwaji mkono na wasoshalisti na waliberali kwa mtizamo wa kuangazia zaidi mazingira, haki na utawala bora huko Ulaya. Akipata uungwaji mkono kutoka makundi yote kwa kuidhinishwa kushika nafasi ya juu ya wakonservative wenzake, anatarajiwa kuhakikisha uhalali wake umruhusu kukabiliana na masuala yenye utata kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, biashara na kusisitiza demokrasia katika umoja huo. Kama mtendaji wa Umoja wa Ulaya, yeye atahusika na mashauri kumradhi, atahusika na mashauriano ya kibiashara, kiuchumi na sera za mabadiliko ya hali ya hewa kwa takriban wananchi milioni 500 wa Ulaya, na pia kuhusika na kuangazia makampuni makubwa ya teknolojia. Naam, na sasa basi tutizame taarifa za teknolojia ambapo leo tunakuarifu kuwa wabunge wa Marekani wameikosoa vikali kampuni ya Facebook kwa mipango yake ya kuzindua sarafu mpya ya kidijitali iitwayo Libra. Wakati huo, kampuni moja ya hapa Marekani imezindua ndege inayobeba abiria mmoja tu na inayotumia teknolojia ya kisasa. Ripota wetu wa teknolojia BMJ Muridhi anatuarifu.
Pretty hard for us to trust you with a worldwide currency.
Kwenye kamati ya Seneti hapa Washington DC jana Jumanne, wengi wa maseneta wa mirengo yote miwili ya kisiasa waliikosoa vikali kampuni ya Facebook na kusema kwamba haiwezi kuaminika kwa sababu ya hatua zilizochukuliwa na wakuu wake kuhusu masuala mbalimbali.
So I don't trust you guys.
Senator Martha McSally anayewakilisha jimbo la Arizona alishangaa ni kwa nini wamiliki wa kampuni hiyo hawatatui matatizo ya awali yaliyoikumba kabla ya kuanza miradi mingine. Senator Mrepublican kutoka jimbo la Louisiana John Kennedy alisema kwamba kampuni hiyo inajaribu kuchukua udhibiti wa mzunguko wa pesa hapa Marekani na kwamba hiyo haikubaliki. Mdemokrat Sherrod Brown wa jimbo la Ohio alisema kampuni hiyo ni hatari na kwamba imetumiwa katika maeneo mbalimbali duniani kuchochea mapigano ya kimbari, kuingilia mambo ya ndani ya nchi zingine na kuvuruga taaluma ya uandishi wa habari.
What you've done to the media in this country, to journalism, and what you've done, according to the United Nations, to Myanmar, pretty hard for us to trust you with a worldwide currency that you're setting up in.
Kwa yale mlioifanyia taaluma ya uandishi wa habari na vile mlivyofanya kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa huko Myanmar, ni vigumu sana kwetu kuamini na sarafu ya kimataifa ambayo mnataka kuzindua.
Lakini makamu wa rais wa kampuni hiyo anayehusika na usambazaji wa ujumbe David Marcus alitetea mpango wa kubuni sarafu hiyo na kutoa hakikisho kwamba Facebook itafuata kanuni zote kabla ya uzinduzi huo kufanyika hapo mwakani.
Get commingled with the rest of the data. The mindset in which we're establishing the product and the privacy of the product is that it will only collect the information that is required to offer the service, but also to keep accounts safe, which is, of course, really important when it comes to money, and especially because we will have strong customer protection programs.
Katika kuzindua huduma hii na usalama wake ni kwamba tutahifadhi tu data ambayo inahitajika ili kutoa huduma na kuhakikisha usalama wa akaunti za benki za wateja wetu, jambo ambalo ni muhimu sana hasa kwa masuala yanayohusu pesa.
So.
Facebook ilitangaza mipango yake ya kubuni sarafu ya kidijitali ya Libra mwezi uliopita kama mshindani wa sarafu inayotumika kwa sasa itwayo Bitcoin na kusema kwamba uzinduzi rasmi utafanyika mwanzoni mwa mwaka ujao. Kwingineko, kampuni moja ya Texas hapa Marekani imeunda chombo cha kupaa ambacho kinabeba abiria mmoja peke yake. Kampuni itwayo Lyft ambayo haina uhusiano wowote na kampuni nyingine iliyo na jina kama hilo lakini ya taksi za kimitandao imebuni ndege ambayo inatumia nishati ya umeme ambayo inaweza kuruka na kutua kama ndege ya kawaida aina ya helikopta. Ndege hiyo inafanana na drone ila tu ina kiti na abiria. Mwanzilishi wa kampuni hiyo Matt Chessen anasema iwapo mamlaka ya usafiri wa angani hapa Marekani itaipa kibali cha kuruka kwenye anga za miji mbalimbali, basi ndege hiyo itabadilisha kabisa jinsi watu wanatoka kwa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa sasa ndege hii inaweza kupaa tu kwa takriban dakika 15 kabla ya betri yake kuisha nguvu, lakini iwapo mamlaka husika itatoa kibali rasmi, muda huo utaongezeka kulingana na ukubwa wa betri yake. Kutoka hapa meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Kazi nzuri BMJ kwa masuala ya kiteknolojia kweli kweli. Haya basi, mtazamaji, kabla hatujakamilisha na sasa tuende katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika ambapo leo ni ile mechi ya kutafuta mshindi wa tatu baina ya Nigeria na Tunisia. Tujiunge tena na mwenzangu Sunday Shomari akiwa amekita kambi huko Misri. Sande, haya tuambie wachambuzi wanasema nini kuhusu mechi ya leo?
Naam, Mary Mgawe kutoka hapa Misri na kuambia assalamu alaikum. Tayari watu wote hivi sasa wanasubiri mechi hii ya mshindi wa tatu. Wachambuzi wanazungumza kwamba hii ni nafasi ya pekee kwa timu hizi mbili ambazo zimevunjwa moyo Mary kutolewa kwenye nusu fainali. Wengi wao wanazungumza kwamba hivi sasa Nigeria tangu mwaka 2013 wafike nafasi hii, wanataka walau warudi nyumbani na kitu. Lakini pia kwa upande mwingine, mchezaji wao wa kimataifa anayecheza Uturuki, huyu ni Obi Mikel ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Nigeria. Hii itakuwa ni mechi yake ya mwisho Mary. Sasa kwa maneno nyingine anazungumza kwamba Mikel atacheza hii leo kuwaaga wapenzi wote wanaomwangalia kule Nigeria na waliokuja hapa. Hali kadhalika kwa upande wa Tunisia Mary, kumekuwa na malalamiko mengi katika mechi yao iliyopita kwamba walionewa kunyimwa penati kutokana na hizi mashine zinazoitwa VAR za kumsaidia refari. Kwa hiyo wachezaji wa timu hiyo hivi sasa wazungumza vyombo vya habari wanalalamika kwamba mechi hiyo ilikuwa ya kwao. Kwa hiyo sasa itabidi lazima wapate ushindi kwenye mechi hii ya leo ili walau nao warudi nyumbani na kitu, maana mara ya mwisho kufika hatua kama hii ya nusu fainali ilikuwa mwaka 2004 Mary. Kwa hiyo mechi hii ni muhimu sana kwa pande zote mbili za Carthage Eagles Tunisia, hali kadhalika Super Eagles wa Nigeria. Hawa ni mwewe wawili Mary, wanakumbana kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo wachambuzi wanaangalia mechi ya kuvutia.
Haya, kila laheri kwake Obi huyo, naye acheze kweli kweli katika mechi hiyo ya mwisho. Lakini vipi hali ilivyo nchini Misri wakati huu Sande, watu wakisubiri mechi ya fainali ya Ijumaa hii?
Na Mary, ni kwamba hivi sasa hali ya mchezo wa tatu kama unavyojua, si wengi sana wanavutiwa nayo. Kwa hiyo kuna wachache ambao wamejitokeza, washabiki wa nchi hizi mbili ambao wamekuja hapa kuangalia hii mechi, lakini pia nijaribu kuzungumza na wachambuzi ambao wanafahamu utaalamu wa mpira hasa kuelekea fainali, kwamba hali itakuwaje katika hali hiyo. Na nilizungumza na mchezaji wa kimataifa wa zamani wa Tanzania Leodegar Tenga, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya CAF, ambaye alicheza fainali za AFCON mwaka 80 na timu ya taifa ya Tanzania. Leodegar Tenga, hebu tumsikilize kwa upande wake anasemaje kuhusu jinsi itakavyokuwa kuelekea fainali ya mchezo huu.
Timu zote mbili kwanza zina wachezaji wazuri. Hakuna timu ambayo haina hilo. Hakuna mchezaji pale wa kubabaika hata kidogo. Ni wachezaji wazuri na wachezaji wote wote wale ni wachezaji wa kulipwa. Kwa hiyo ndio kazi yao hiyo. Kwa hiyo kwamba atashinda yule au huyu, mimi ukiniuliza nitapata tabu sana. Mimi najua utakuwa mchezo mzuri.
Naam, Sande. Basi Sande, bila shaka katika dakika za mwisho Sande, mechi ya mwisho watu wanakuwa wanajiandaa kusherehekea kweli kweli.
Naam.
Vipi msisimko wa mashabiki huko? Make wewe mwandishi, lakini tunakuona katika social media na wewe nawe pia ukisherehekea kwa maakuli.
Ni kweli Mary, maandalizi ya kwenda mechi ya mwisho ni makubwa sana Mary, hasa kwa upande wa ulinzi. Kama unavyofahamu, kuna washabiki wengi sana ambao watakuja kwenye mechi ya fainali. Kwa hiyo hivi sasa nchi hii inajiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba kila kona ukifika Mary kuna ulinzi na watu wanajisikia kweli wako huru, kwa sababu Mary, hata saa za usiku kama unavyosema kwenye mitandao, unaona picha watoto, wakina mama, watu wazima wanatembea mitaani wakienda kwenye migahawa ambayo Mary haifungwi usiku kucha. Hili ni jiji ambalo linaitwa jiji lisilolala, jiji la Cairo. Usiku mzima taa zinawaka, migahawa midogo midogo hasa ya chai na gahawat. Kama wewe mpenda kahawa au Mwamoyo Hamza mpenda kahawa, hapa ni pazuri sana kwake. Kahawa nyingi zinanywewa usiku Mary. Watu wakijiburudisha kwa vyakula vya koshari wakijiandaa kusubiri fainali. Kwa hiyo kwa hakika mji ninavyoona Mary uko juu sana, hali iko safi, bila shaka tuko salama. Asante sana Mary.
Sawa sawa, nikutakie kila laheri basi katika mechi hiyo ya mwisho, na tutakusubiri kwa hamu kubwa utuletee yale yatakayokuwa najiri huko. Naam mtazamaji, basi na hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine.